My beautiful people, welcome back to my channel. Na leo nimekuletea maajabu ya majani haya kwa mwanamke pamoja na mwanamume. Kama wewe mgeni katika akaunti hii ya Cute Flora na bado hujasubscribe, please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe ili ninapopost video na kuwa kwanza kabisa kuona video zangu. Usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa na kucomment katika comment section. Leo nakuletea siri na kazi ya majani haya. Je, unajua ni majani gani? Haya ni majani ya mchaichai. Majani haya utayatumia usiku tu nusu saa kabla ya kwenda kulala. Majani haya yanasaidia kitu kimoja. Kwanza, yanasaidia kupunguza tumbo lako kwa 80%. Yaani usiku tukiyatumia, asubuhi ukiamka tumbo lishapungua. Pia majani haya yanasaidia sana kwa mwanamke pamoja na mwanamme. Kwa upande wa mwanamme yanasaidia sana kuongeza nguvu na kurudisha heshima tena katika ndoa yake. Kwa upande wa mwanamke yanasaidia sana kufanya pale kwenye chichi yake kuwa tamu, kuwa nzuri, kunukia vizuri na pia kuwa na ile hali ya mvuto. Kwa kutumia tu majani haya kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Wengi huyajua majani haya kama kiungo tu cha chai, lakini kijiko kimoja cha majani ya mchaichai kitabadilisha maisha yako. Yaani hautakuja kujutia kutumia majani haya ya mchaichai ukiwa nyumbani kwako. Tafadhali jaribu kutumia, huenda wewe yakakusaidia. Nataka nikuambie namna ya kuweza kutengeneza majani yetu haya. Pili, tutajika tuwe na mdarasini. Kama tunavyojua mdarasini ni kiungo kizuri sana. Kwanza mdarasini kina vitamin na pia kina tiba nyingi sana, na pia husaidia kutibu vitu vingi sana, ikiwemo kupunguza tumbo kwa haraka, kufanya sehemu yako wewe mwanamke kuwa nzuri, kuondoa fungus na pia kuondoa UTI. Kwa wale ambao wana UTI sugu, wakitumia mdarasini huu hufanya kazi kwa haraka zaidi na kupunguza zaidi. Na pia kwa upande wa mwanamume husaidia sana kuweza kurudisha na kuweza kumfanya mwanamume kustahamili kwa muda mrefu wakati wa tendo. Akitumia tu mdarasini huenda ikamsaidia. Je, unajua ni kiasi gani? Ni kijiko kimoja tu cha majani yako ya mchaichai ukitumia hautakuja kujutia. Utakuja hapa hapa katika comment section na utakuja kushukuru. Hebu tuendelee kuangalia na nikuelekeze namna ya kutengeneza majani yako haya ya mchaichai kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Yana ubora, ukiangalia vizuri ni mazuri, yanapendeza na pia yako vizuri kabisa. Karibu sana. Kwanza kabisa unachotakiwa kufanya ni kuchukua sufuria yako au bakuli au kifaa chochote ambacho wewe uko nacho. Baada ya hapo, chukua majani yako hayo ya mchaichai pamoja na ukiwa na maji yako ya kutosha kabisa. Anza kuosha taratibu kabisa majani yako hayo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Nitakwambia ni kwa nini tunaosha majani haya. Hebu kwanza subiri. Baada ya kumaliza kuosha majani yako hayo ya mchaichai na kuwa umejiridhisha kuwa bakteria wote ambao wako nje ya majani yako haya, udongo wote, mchanga wote au vumbi lote ambalo liko katika majani yako hayo ya mchaichai yameondoka na kukuacha na majani mazuri yanayovutia. Chukua sufuria yako, weka majani yako hayo ya mchaichai kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Baada ya hapo, chukua kikombe chako kimoja cha maji, weka katika majani yako hayo ya mchaichai kama jinsi unavyoona hapa katika video yangu. Baada ya hapo, nenda jikoni mwako, washa jiko lako na weke maji yako hayo ambayo ndani yake kuna mchaichai wako na usubiri kwa muda wa dakika 10 au dakika 5 mpaka pale utakapojiridhisha maji yako hayo yamechemka vizuri kabisa. Baada ya kumaliza kuchemsha vizuri maji yako hayo, tafadhali chukua maji yako hayo ya moto ambayo yako katika sufuria yako, na baada ya hapo chukua glasi yako au kikombe, lakini nakushauri usitumie kikombe cha plastiki.
Baada ya kumaliza hapo, chukua maji yako hayo na weka katika glasi yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Mimi huwa nina kawaida huwa sichuji maji haya, ila wewe unaweza ukachuja ili kuweza kujipatia ufasaha na kuwa na uhakika na maji yako. Baada ya hapo, chukua mdarasini wako, weka mdarasini wako kadhaa katika maji yako hayo. Kama utakuwa unatumia mdarasini wa unga, tafadhali weka robo kijiko cha mdarasini wa unga na kiwe kijiko cha chai. Koroga vizuri mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Tafadhali, kijiko ambacho utapimia ni kijiko kidogo cha chai na robo ya kijiko chako hicho cha chai kama jinsi ambavyo nimekuonyesha hapa katika video yangu. Baada ya hapo, utachukua asali yako. Hakikisha asali yako ni asali ya asili kabisa, sio zile asali ambazo zimechakachuliwa. Tunasema asali huwa ina virutubisho vingi sana ambavyo viko ndani yake. Pia asali ina vitamini nyingi sana, husaidia sana kurudisha heshima kwa mwanamume, husaidia sana kumfanya mwanamke ile sehemu yake kwenye chichi yake kuwa tamu kabisa. Weka kijiko kimoja cha chai cha asali yako. Baada ya kumaliza kuweka kijiko kimoja hicho cha chai katika maji yako hayo, tafadhali koroga vizuri kabisa maji yako hayo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ninavyokoroga maji yangu haya. Na baada ya kujiridhisha kuwa maji yako hayo yamechemka vizuri, kuwa mazuri, sasa mchanganyiko wetu uko tayari kwa ajili ya kutumia. Je, unajua anatumia mtu gani mchanganyiko huu kabla ya kwenda kulala? Anatumia mtu yoyote yule ambaye ana tumbo kubwa, tumbo linaloning'inia, tumbo lililokatikatika au mikono mikubwa. Funika maji yako hayo kabla haujaanza kuyatumia ili yapoe kidogo, yawe maji ya uvuguvugu na ila yasiwe maji ya moto sana. Pia anatumia mtu yoyote yule ambaye anahitaji kuondoa fungus, ambaye ana UTI pia husaidia sana, ambaye anahitaji katika chichi yake kuwa tamu na nzuri sana. Pia anatumia mtu mwingine ambaye yule mwanamme ambaye anahitaji kurudisha heshima tena katika familia yake. Maji haya ni mazuri sana na husaidia sana kwa asilimia kubwa. Ukitumia huenda ikakusaidia. Je, unajua unatumiaje maji yako haya ukiwa nyumbani kwako? Jinsi ya kutumia. Tumia glasi yako hii nusu saa au dakika 40 kabla ya kwenda kulala. Tafadhali tumia kiwa tumbo lako likiwa halina chakula kizito, yaani masaa 2 au masaa 3 baada ya kula chakula chako cha usiku, ndipo unywe maji haya. Kunywa glasi hii moja kwa siku kwa muda wa siku 7 pasipo kuacha. Hivyo utaona mabadiliko kuanzia siku hiyo hiyo ya kwanza ambayo utakayoanza kutumia maji haya. Kwa wale ambao wanapunguza tumbo, wataona mabadiliko wakiamka tu asubuhi. Kwa yule ambaye anahitaji kuamtamu, kunukia vizuri, mwenye fungus, pia ataona mabadiliko asubuhi tu akiamka, ataona mabadiliko makubwa sana. Kwa mwanamume ambaye anahitaji kurudisha heshima yake, kwenda raundi zaidi ya 5, pia kufanya kukaa kwa muda mrefu, akitumia maji haya ataona mabadiliko siku hiyo hiyo ambayo atatumia maji haya kama atacheza. Tafadhali, maji haya husaidia sana na pia ni mazuri sana. Pia unaweza ukayatengeneza kama chai ya kawaida kabisa kwa wale ambao walikuwa hawajui namna ya kuitengeneza. Usisahau kuwa mchaichai ni dawa kubwa sana na ni nzuri sana. Sio tu peke yake ni kiungo katika chai, lakini pia ni nzuri katika kututibu sisi wenyewe. Kama hausadifu hayo, tafadhali naomba wewe mwenyewe tafuta vitabu, nenda Google, angalia jinsi mchaichai unavyofanya kazi katika mwili wako, ndipo utakavyosadifu kuwa mchaichai ni bora zaidi katika miili yetu.
Kama utakuwa na matatizo yoyote ya kiafya, mfano allergy au matatizo yoyote mbalimbali, au una wasiwasi wowote, ni vizuri ukawasiliana na dokta wako kabla ya kutumia dawa hii ili kuweza kupata ushauri kabla ya kutumia. Usisahau kusubscribe katika akaunti hii ya Cute Flora. Shika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe, weka katika sehemu iliyoandikwa all ili ninavyoposti video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment, kukosoa, kutoa maoni yako na pia kutoa dukuduku lako. Tutaonana video inayokuja. Kwa leo naomba niishie hapa. Bye bye.